Ya matibabu SHA, wakazi katika kaunti ya Migori bado wanapitia changamoto za kujiandikisha na kuelewa bima hiyo. Wadau wa afya katika kaunti ya Migori wanaeleza kwamba wameweza kufuata kanuni zote za kuandikisha wenyeji, lakini bado kuna ugumu wa kuelewa baadhi ya vipengee katika bima mpya ya SHA. Wasimamizi hao wanakiri kwamba serikali haikufanya hamasisho kikamilifu na kuwasilisha ujumbe kikamilifu kwa wenyeji kufuatia mageuzi katika sekta ya afya.
The portal for registration, once we have dialed *147 and also using the gadgets, the URL code which was given is not active and one cannot go beyond registration. When our clerks try to go beyond the registration, the system returns that you are not a registered member. I know it gives such an information. We want to appeal to the government now to send even their technical teams to the counties and assist us so that it can be activated for it to work.
And even to date, quite a good number of our employees have been calling, so because it was announced that we want to transit from NHIF to SHA. But then the public participation was not done. The issue for you to log in and enter into that SHA is also very problematic. So that issue is very much cumbersome for us to enter into SHA.
Naam, tukiangazia mengine ni kwamba kuna afueni kwa kina mama wajawazito katika eneo la Ololmasani, eneo bunge.